Case things are not going well on your side, kama kwa upande wako mambo hayakuendei vizuri, kila unachofanya kinagoma, kila unachoanzisha kinakufa, ukipata hela sijui zinapotea, yaani kila unachojaribu kukifanya kwenye maisha yako kinakataa. Sasa kuna kitu nataka nikufundishe kidogo sana ambacho ukikifanya kwa muda wa siku chache tu, siku 3, 4, 5, wiki, maisha yako yataenda kubadilika na utaenda kuwa mtu tofauti na jinsi ulivyo leo. Wengi wanaweza wasielewe ninachokizungumza, lakini wale ambao wanapitia changamoto za maisha, wale ambao wanapitia majaribu, wale ambao wanapitia kuna time wanahisi mpaka wamelogwa au wana mikosi, kuna kitu nataka nikufundishe kidogo tu. Hizi ni yai. Sasa nimechukua hili kwa ajili ya mfano, lakini unatakiwa upate yai la kienyeji. Utakachokifanya, utatakiwa kupasua hili yai. Ukipasua hili yai, utatoa huu uteute wa yai. Huu uteute wa yai wewe huna kazi nao. Kama unahitaji pesa, unahitaji mambo yako yaende vizuri kwenye maisha yako, kama kwenye biashara yako mambo yamegoma, kila kitu unachofanya kimekataa, yaani hata mtu ukiwa unazungumza naye akuchukulii ule uzito unaotakiwa, watu wanakuchukulia poa, yaani watu hawakuzingatii. Kuna tu vitu tudogo tudogo tu ambacho nilifundishwa na bibi na babu yangu, vitu vidogo vidogo tu ambavyo naweza nikakufundisha na wewe vikakusaidia kwenye maisha. Lakini kitu cha kwanza utakiwi kuwa unaamini. Watu wengi huwa wanasema oh, imani inamponya mtu. Hapana, unatakiwa ujue kwamba nikifanya hivi maisha yangu yataenda kama ninavyotaka. Yaani ujue, uwe na ufahamu kwamba mimi najua maisha yangu ya kigoma natakiwa nifanye nini. Sio lazima uwe na imani. Hata usiponiamini mimi, nenda kafanye, lakini uwe unajua tu kwamba nikifanya hiki kitaenda kuwa hivi na kinaenda kuwa vile ambavyo wewe utakuwa unajua kinaenda kuwa. Utakachokifanya, utachukua hiki kiini cha ndani cha yai. Hakikisha yai ni la kienyeji, unaweka kwenye mkono wako. Ukiweka kwenye mkono wako, hakikisha asubuhi unapoenda kufanya kazi, unaanza kujinenea maneno mema. Unasema najua mimi ni tajiri, najua mimi nitafanikiwa kwa namna yoyote, najua naelekea kuwa tajiri kwenye maisha yangu, najua kuna njia ambazo Mwenyezi Mungu kaniandikia kwenye maisha yangu, najua haya ninayopitia ni mapito tu, lakini naenda kunawa ili yai, naomba liende likanisafishie njia, kwa sababu kitu chochote kinapoundwa kwenye dunia kinaanza kwenye mfumo wa yai, baadaye kinakuja kwenye mfumo wa kuwa kitu kizima. Kwa hiyo naenda kunawa ili yai, naenda kusafisha nuksi, mikosi, balaa, matatizo yote kwenye maisha yangu. Naenda kutoa laana za familia, naenda kutoa laana za ukoo, naenda kutoa shida zote ambazo ziliandikwa kwenye maisha yangu. Aidha kama kuna mikataba yoyote ambayo nimewahi kuifanya, aidha kwa kulizia au kutokulizia, aidha kwa kujua au kutokujua, aidha nimefanya mikataba yoyote na majini, mashetani, nguvu za giza, waganga wa kienyeji, nimewahi kufanya mikataba na maprofeti ambao ni demonic prophet. Naenda kujisafisha na kujitoa katika laana. Naomba nizaliwe upya, naomba biashara zangu ziende, naomba kila ninachokifanya kiende, naomba kila kitu ambacho nakifikiria kwenye akili yangu kukifanya kiende kikatimie. Sihitaji kila biashara ninayoanzisha ife, sihitaji kila ninalolifanya liende likagande. Naomba kila nitakachokianzisha nikimalize kama vile nilivyopanga. Naamini na naomba Mwenyezi Mungu anisaidie. Unanawa. Hakikisha unanawa almost kama dakika 15 unakuwa unafanya kufanya hivi. Unajisafisha huku unanena maneno yako mema. Unajisafisha huku unaendelea kujinenea maneno yako mema. Unajisafisha huku unaendelea kujinenea maneno yako mema. Unazungumza, unajinenea mema. Usiseme wewe ni maskini, usiseme wewe huwezi, usiseme wewe umeshindwa. Kila kitu kwenye maisha kinawezekana ukiamua kukifanya na ukiwa unajua. Cha msingi unatakiwa tu ujue kwamba kwenye maisha yako ili ufanikiwe unatakiwa kufanya nini. Unatakiwa uendelee kunao asilimia angalau unawe hivi kwa dakika almost 15. Sasa fanya hivi kwa muda wa siku 3 au wiki moja, kwa kuchukua yai asubuhi na jioni unapoenda kulala unajinenea haya maneno.
Na kadri unavyokuwa unanena, hakikisha unanena maneno kutoka ndani ya nafsi yako. Jinenee kwamba wewe ni tajiri, jinenee kwamba wewe ni mkubwa, jinenee kwamba wewe una uwezo wa kufanya mambo yasiyowezekana yakawezekana. Una uwezo wa kufanya vitu vikubwa, una uwezo wa kuwa jemedali, una uwezo wa kuwa kiongozi, una uwezo wa kuongoza chochote na una uwezo wa kuwa mkubwa zaidi ya unavyofikiria. Ukinawa almost kama dakika 15, utatakiwa uchukue maji, aidha uko kwenye bomba au uko sehemu hakuna maji, unaweza ukachukua maji ukaendelea kunawa huku, unajinenea, mimi ni tajiri, mimi ni kiongozi, mimi ni mtu ambaye natakiwa nisaidie watu ili na mimi niendelee kufanikiwa. Mimi ni mtu ambaye natakiwa kuwa na maisha ya gharama. Mimi ni mtu ambaye natakiwa kusaidia watu wengine na wao wafikie maisha ya ndoto zao. Kwa hiyo wao wakifikia maisha ya ndoto zao, mimi nitakuwa na furaha, lakini pia kadri ninavyoendelea kuwasaidia ndivyo na mimi naendelea kukua kiakili, kiimani, lakini na kidini. Naomba mniongoze, naomba nisafishike, naomba kila kitu ninachokifanya kwenye maisha yangu kisiende kukwama. Kama kuna mbinu zozote za adui wanapanga kunishusha, kunikwamisha, kunizubaisha kwenye mafanikio yangu kwa namna yoyote, naenda kujisafisha leo hii. Naomba Mwenyezi Mungu anisaidie. Naomba kila kitu kinachoenda kutokea kwenye maisha yangu kiende kuwa kama kinavyokuwa. Kesho ni siku muhimu sana kwangu, naomba kusiwe na changamoto yoyote. Naomba kama kuna maadui wabaya wamepanga kuharibu kila ninachokifanya, waende wakaharibikiwe wao. Naenda kujisafisha katika jina la Mwenyezi Mungu aliye hai. Naomba uniongoze, naomba uendelee kunipigania. Na imani mimi ni msafi. Pesa zinapenda, zinajisikia raha zikiwa karibu yangu. Pesa zinajisikia amani zikiwa na mimi. Pesa zinajisikia furaha sana zikinisogelea. Nimejisafisha hivi kwa yai. Naomba kile ambacho nimeenda kukiomba kiende kuwa kama kilivyokuwa. I'm done.